Kingi for pushing for her imprisonment over the shooting and death of an ODM supporter. But she maintains that she is ready to go to jail if found guilty. Jumwa, in a maiden public address after her entanglement in legal battle sparked by the tragedy at the home of Ganda Ward ODM candidate Reuben Katana, in which his uncle Gumbao Jola died, called for investigations to go on, but truth and justice to prevail in the case. The legislator criticized Governor Joho for laxity in service delivery after the handshake. In her company, immediate former MCA for Ganda Abdul Rahman Omar dismissed critics who think Jumwa's political career has come to an end, saying it has even grown stronger. The duo spoke at a development meeting in Kakuyuni.
Ndani mtoto anazungusha fence kwa meza pale ndani, waume zao amewachukua, amewasaidie, maana waume zao.
Kuno makini takihenda vivi atadisha hapa, manake wanataka.
Usimjibu mpumbavu kiupumbavu, usije ukafanana na yeye. Tunaelewana? Nisimjibu mpumbavu, nisije kama waliongea upumbavu, mimi siwezi kuwajibu kiupumbavu, maana mimi siwezi kufanana na wao. Kama mnavyoniona mimi Aisha Jumwa niko busy kutumikia watu wa Malindi.